Wataalamu wanasema ukitoa kifo kinachofuata kwa maumivu basi ni mapenzi, na kama haujawahi kukutwa na maumivu ya mapenzi usiombe yakukute. Sasa imagine unaishi na kaka yako, halafu usiku unarudi nyumbani unakuta kaka yako anamkisi mpenzi wako na mpenzi wako anaonyesha kufurahishwa na kile kitendo, yani kwa maana ya kwamba mpenzi wako naye anaonyesha ushirikiano. Sasa hii ni story ambayo inamhusu Majid. Majid ambaye alikuwa akiishi na mdogo wake Kendrick. Kendrick ni mtu ambaye amekuwa na insecurities kwa muda mrefu kwa sababu Majid amekuwa akimchukulia wapenzi Kendrick, na Kendrick kwa muda mrefu amekuwa akiumia kwamba kwa nini kaka yangu wa tumbo moja baba mmoja unachukua mpenzi wangu, kila ninapokutambulisha mpenzi wangu unamchukua, na huyu ni mpenzi wa pili sasa umemchukua. So Kendrick ana mahusiano na Melody. Melody ambaye amekuwa kwenye mahusiano na Kendrick kwa muda wa miezi 8, lakini katika hiyo miezi 8 Kendrick hajawahi kumpeleka Melody nyumbani kwake. So Melody amekuwa akilalamika kwamba kwa nini mimi na wewe tumekuwa tukidate kwa muda mrefu, umewahi kufika kwangu lakini mimi sijawahi kufika kwako. Akamwambia kwangu mimi naishi na mtu. Akamwambia hata mimi naishi na mtu. Melody alikuwa anaishi na rafiki yake. Akamwambia kwangu unakuwa umekuja ukitembea, unaishi na mimi, unakuja kwangu unapaona, lakini mimi sijawahi kufika kwako hata siku moja. Tunaelekea mwaka sasa wa mahusiano na sijawahi kufika kwako. Kwako kuna nini? So Kendrick kile kitendo kikamfanya ajihisi kwamba okay, ni wakati sasa wa kumpeleka Melody nyumbani kwangu. Lakini hofu yake kubwa ni kakake Majid, kwa sababu Majid tabia yake ni kwamba kila anapomtambulisha mpenzi Majid anapita naye. So Kendrick akaamua kumchukua Melody na kumpeleka nyumbani kwake. Baada ya kumpeleka nyumbani kwake, kama kawaida, Majid kuna dalili fulani hivi alizionyesha kwamba amevutiwa na Melody. Lakini Melody pia naye kuna jicho fulani alimwangalia Majid na kuonyesha kwamba kuna kitu kinaendelea. Kwa sababu ile hali ikamfanya Kendrick akasirike na kuondoka kwa sababu ya hasira. Akaanza kumwambia kwa nini ulikuwa una flirt na kaka yangu? Akamwambia mimi nilikuwa najitambulisha tu kwa kaka yako. Kaka yako anaonekana ni mtu mzuri. Akamwambia no, kaka yangu ni parasite. Yaani ni kupe, kwa maana ya kwamba yeye ananyonya wenzie. Akamwambia hapana, inaonekana wewe una insecurities kwa sababu kaka yako amekuwa ni mkarimu tu kwangu na hakuna shida yote. Kile kitendo kikamfanya Kendrick apate wasiwasi. Akamfuata kakake na kumwambia, kaka, umeshanichukulia wapenzi wawili mpaka sasa hivi. Naomba uache huyu, naomba umwache kwa sababu huyu nampenda, nina future naye. Kaka akamwambia no, wewe una wasiwasi tu, una hizo insecurities. Mimi sina shida yote na mpenzi wako, mimi nimejaribu kuwa tu mkarimu. So Majid aliwaandalia chakula, na wakati wanakula katika maongezi Majid akawa amesema kwamba hii ni nyumba yetu sote ambayo tuliachiwa na baba yetu. Melody akashtuka akasema, kumbe hii nyumba ni ya kwenu na hujawahi kuniambia. Majid akasema kumbe nimeharibu surprise. So Majid anaendelea kujitengenezea mazingira kwa Melody kuonyesha kwamba Majid ni mtu mwema lakini Kendrick ni mtu mbaya. So baada ya siku kadhaa kupita, Majid anajaribu kumsogeza karibu Melody ili Melody aweze kufall in love kwa Majid. Mara anataka kumuofa kazi, akamwambia nataka uwe influencer wa bar yangu, mimi namiliki bar, so nahitaji mtu ambaye atakuwa ni public figure wa kuweza kuipromote bar yangu na nitakulipa mara tatu ya kile ambacho anakupa Kendrick. Kumbuka kwamba Kendrick ni dereva taxi tu wa kawaida, lakini Majid ni yeye amejipata na anamiliki bar. So kipato cha Majid ni kikubwa kuzidi kipato cha Kendrick. Hapa ndipo tunapokuja kuona nguvu ya pesa. Kama wanavyosema, mapenzi bila hela hayawezi kwenda. So Majid akamshawishi Melody kuingia kwenye ile biashara, lakini Kendrick akawa anaingilia kati kila siku na kuambia kwamba mnachokifanya sio sahihi, kwa sababu wewe Majid unafahamu Melody ni mpenzi wangu, na wewe Melody unafahamu Majid ni kaka yangu. Kwa nini mnakuwa karibu? Kwa nini mnakuwa na mahusiano ambayo mimi siyaelewi? Melody akamwambia tu wewe una insecurities, hamna kitu chochote. Mimi na Majid tuko fresh, ni mtu ambaye ameamua kunipa kazi. Akamwambia kazi gani hiyo ambayo mnaenda kufanya interview kwa muda mrefu kiasi hicho, mmekaa baa mnaongea? Akamwambia unanionea wivu mimi, unahisi mimi naweza nikatoka na kaka yako kweli? Katika vitu vyote ambavyo umeona mimi sio mwaminifu mpaka nitoke na kaka yako. Lakini tukirudi nyumbani, Melody anajaribu kumuelezea rafiki yake, anakwambia Majid kama simuelewi hivi, kama mtu fulani hivi ananivutia. Rafiki yake akamwambia, rafiki yangu Kendrick anakupenda sana, alafu kumbuka Kendrick na Majid ni mtu na kaka yake, hutaki kumendo na watu ambao ni ndugu, ni bora ufanye vitu vingine vyote lakini sio ndugu. Ndugu sio watu wa kuweza kuwachanganya. Melody akasema anyway, hata hivyo mimi Majid sio kwamba namkubali kivile. So wakati wanatoka kwenye ile interview bar, Majid alimtumia 500,000 akamwambia nenda kanunue groceries, yani vitu vya ndani vya kupika wewe na shoga yako, kwa sababu shoga yake alikuwa ni mpishi anapenda kupika. Akamwambia nendeni mkanunue vitu vya kupika. So shilingi 500,000 ya Nigeria ni hela nyingi sana hata kwa hapa Tanzania tu. Mtoto nini, mmetoka out mmepiga story alafu mmemwachia 500,000, mwambie hiyo hapo ya matumizi. Of course ni hela nyingi, lazima mtoto apagawe. Kana kama tu hela matumizi napigwa 500,000, maana yake nikiwa kwenye mahusiano basi nitapata hela nyingi. Hii ikamfanya Melody aanze kuvutiwa na Majid, lakini Majid lengo lake yeye ni kulipiza kisasi kwa mdogo wake. So baada ya siku kadhaa kupita, Majid na Melody wanazidi kuwa karibu, lakini pia Melody akagombana na Kendrick kwa sababu ya ule wivu na nini. Baada ya kuwakuta siku moja wakiwa ndani wanakisi, Kendrick alimkuta Melody pamoja na Majid wanakisi. Baada ya kuwa Melody amegombana na Kendrick kwa hasira, wakati Majid anajaribu kumbembeleza, wakajikuta wamekisi. Kile kitendo kilimuumiza sana Kendrick, na Kendrick akaamua kubeba vitu vyake.
Yake na kuondoka. Sasa hapo ndipo anakuja kureveal ukweli kwamba kwa nini Majid amekuwa akitoka na wapenzi wa mdogo wake. Akamwambia kwamba wakati tuko wadogo mimi nilikuwa sina confidence ya kwenda kumtongoza msichana. Nilikutuma ukamtongoze Bella, lakini wewe ulifanya nini? Badala ya kumtongoza kwa niaba yangu ukaenda kujitongozesha mwenyewe na mwisho wa siku ukampata Bella ukatoka naye. Akamwambia tulikuwa watoto, tulikuwa hatutambui chochote, tulikuwa hatujui chochote, na mimi sikufanya vile kwa sababu nilikuwa nataka nikukomoe. Akamwambia okay, Majid akamwambia sawa, kama hukufanya vile kunikomoa, wewe ulitembea na mmoja, mimi nimetembea na watatu, sio mbaya, eh? Lakini huyu Melody nimempenda. Kwa hiyo mimi sio kwamba nimefanya hivi kama kulipiza, lakini Melody nimempenda. So Kendrick akapata hasira, akaamua kubeba vitu vyake na kuondoka. Huku sasa Melody na Majid wanaamua kuwa na mahusiano, wanafunga ndoa na wanaishi pamoja. Fast forward ni kwamba Melody anajaribu kupata mtoto na Majid, lakini wamejaribu kwa muda wa mwaka mzima bila mafanikio, hawajaona dalili za kuweza kupata mtoto. Melody pamoja na Majid wakakaa chini na kuanza kujadili, kama tumekaa mwaka mzima na hatujapata mtoto, unahisi nini tufanye ili tuweze kupata mtoto? Wakati huo wanaendelea kujadili, mara Kendrick akarudi. Kendrick amerudi, wanamuuliza wewe inakuwaje umerudi, si uliondoka? Akamwambia ah, hii ni nyumba yangu kaka, umesahau kwamba hii ni nyumba yetu, tuliachiwa na wazazi wetu. Kwa hiyo unaweza kunifukuza kwenye nyumba yangu? Mimi nilienda huko nimepoteza mawazo, nimerudi. Nao tunataka tuishi kama familia. Sasa Melody kile kitendo kinamuumiza kwamba mimi nilikuwa na date na Kendrick, nikaachana naye, nimeolewa na kaka yake. Na Kendrick amerudi ndani ya nyumba, maana inabidi niishi na mpenzi wangu halafu niishi na ex wangu ambaye ni mdogo wake wa mpenzi wangu. Akaanza kumshawishi Majid kumwambia kwamba mfukuze Kendrick kwenye nyumba, aondoke kwa sababu hawezi kuendelea kukaa hapa na mimi nikiwepo hapa, sitokuwa comfortable. Majid akamwambia usisahau kwamba hata hii ni nyumba yake kihaki. Akamwambia no, wewe ni kaka, kwa maana yake kwa technically wewe ndio unamiliki hii nyumba, kwa hiyo unaweza ukamuondoa tukabaki sisi wawili. So Majid akatumia busara la kumfuata Kendrick akamwambia sikiliza, mke wangu hayupo comfortable kuishi na wewe kwenye nyumba moja, na kama unavyojua tayari nimeshamuoa, kwa hiyo cha kufanya wewe nenda. Akampatia cash kwamba sikiliza, chukua cheki hapa, nenda benki, katoa hizo fedha, katafute sehemu nzuri ya kuishi uweze kuondoka. So baada ya siku kadhaa Kendrick anaonekana hajaondoka, anaendelea kukaa kwenye ile nyumba. Majid anamuuliza kwa nini hujaondoka? Akamwambia ah, ile hela ulionipa ninaenda kuiwekeza sehemu, so unajua ukishawekeza huwezi kutoa hela hapo hapo, inabidi usubiri jizalishe ndio uweze kutoa. Kwa hiyo ikishajizalisha nitaondoka, lakini pia sasa hivi nyumba zimekuwa very expensive. Kwa hiyo nilijaribu kuvutavuta kasi ili kidogo bei za nyumba za kupanga zishuke ili na mimi niweze nikapata. Akamwambia haina shida, kama ni hivyo basi nitakutafutia nyumba nzuri, kwa sababu mimi na mshikaji wangu yeye ni dalali wa nyumba, anaweza kutafutia nyumba nzuri kwa bei rahisi. Akamwambia anyway, hiyo hela nikiipata nitakwambia nitafutie hiyo nyumba. So wakati Kendrick anarudi nyumbani akakuta Majid na Melody wanabishana, lakini Melody akiwa analia anamwambia nimejaribu kwa mwaka mzima sasa hivi sijapata mtoto, tunafanyeje? So Kendrick akasuggest, akamwambia kaka, nimekusikia ukiwa unagombana na mke wako kuhusu habari ya mtoto na nini, kwa nini usiende hospitalini kupima? Kwa nini usiende kupima ukajua afya yako? Mimi nina daktari namfahamu, ni rafiki yangu wa muda mrefu, mimi nakusaidia wewe kama ndugu yangu, familia, yale mambo yashapita, mimi na wewe yani unyama, yani familia. Kwa hiyo wewe nenda kapime, mimi yule daktari namwamini. Majid anatoka nyumbani na mpenzi wake Melody wanakwenda kupima kwa yule daktari. Baada ya vipimo vinakuja kuonyesha kwamba Majid ana low sperm count, kwa maana ya kwamba hana uwezo wa kutungisha ujauzito kwa njia ya tendo la ndoa. Kwa wanalazimika kufanya upandikizaji, kwa maana mbegu za Majid zichukuliwe zichanganywe na yai la Melody ili waweze kutunga mimba. So wanakubaliana na ile njia na wanafata procedure. Baada ya miezi kadhaa wanapata mtoto, lakini Kendrick hajaondoka kwenye ile nyumba, bado anaendelea kuwepo tu, anazurura zurura tu. Kile kitendo kinamkera Melody kwa sababu hafurahii kumuona Kendrick kwenye ile nyumba, kwa sababu ni ex wake, lakini pia ni mdogo wake wa mpenzi wake. Kwa hiyo hii sasa inakuwa ni conflict of interest, kwa sababu Kendrick yuko pale, Majid yuko pale na Melody yuko pale. So mtoto anazaliwa. Baada ya kuzaliwa anakuwa, siku zinazidi kwenda, lakini wanaona kama mbona mtoto kama anafanana na Kendrick hivi, kuna nini? Walikuwa wanamuita wenyewe Ken. Yule rafiki yake anamwambia shoga yangu, mbona kama hii pua ya Ken, macho ya Ken vipi? Akamwambia au ni mtoto wa Kendrick. So katika ule utani Majid alisikia kile kitendo kikawa kimemkwaza. Akasema lakini ni kweli huyu mtoto kuna namna anafanana na Kendrick, au sio mtoto wangu? So ikabidi ajadili na mke wake. Akamwambia mke wake, akamwambia ina maana huniamini kwamba mimi naweza nikakusaliti wewe na mdogo wako? Akamwambia kama uliweza kumsaliti mdogo wangu ukaja kwangu, maana yake hata mimi unaweza kunisaliti ukaenda kwake pia. Kwa hiyo siamini kama huyu mtoto ni wa kwangu. Akamwambia no, katika sehemu ambayo umenikosea heshima ni hiyo. Kama niliweza kutoka kwa mdogo wako, siwezi tena kurudi kwa mdogo wako. Akamfuata mdogo wake akamwambia, mbona nahisi yani kuna kitu hakiko sawa. Yule mtoto kama ni wa kwako. Akamwambia hapana bro, huyo mtoto ni wa kwako, mlee, mpende kaka. Mimi nimeshasahau hayo mambo, nimekuja kuishi kama familia ndugu yangu, eh? So kile kitendo kikamfanya Majid apate doubt na kwenda hospitalini kupima DNA. Baada ya kupima DNA anakuja kugundua kwamba yule mtoto ana asilimia 25 tu za Majid. Na unavyojua DNA inavyopimwa, wanapima kwa asilimia. Kwa hiyo maana yake asilimia 25 za Majid inaonyesha kwamba yule mtoto sio wa kwake, lakini ni damu yake.
Yaani yeye sio mzazi kwa asilimia 100, maana yake ana asilimia 25 tu za yule mtoto. So anarudi nyumbani Majid kumconfront Melody pamoja na Kendrick kuwauliza kwamba nini kilichopo, kwa nini huyu mtoto aonekane kwamba mimi nina asilimia 25 tu za vinasaba vya huyu mtoto. So katika kupaniki, Kendrick anaamua kusema ukweli. Anasema wakati mnaenda kupima kwa yule dokta, mimi nilimpa ile hela ambayo ulinipa nikatafute sehemu ya kuishi, nilienda kumpa yule dokta na kumuhonga na kumwambia kwamba awapime akupe majibu kwamba wewe huna uwezo wa kurutubisha mimba kwa njia ya mapenzi, kwa hiyo watatumia mbegu. Then wakachukua mbegu zangu mimi Kendrick, wakaenda kupandikiza kwenye yai la Melody, na huyo mtoto ni wa kwangu mimi, na hapa alipo ana haki ya kupewa jina lolote nitakalochagua mimi, na huyo ni mtoto wangu mimi. Lakini bro, mtoto wangu ni mtoto wako tu, si unajua ile mtoto wa baba mdogo, mtoto wa baba mkubwa, wewe mlee tu mwanangu, hiyo damu yako. Kile kitendo Majid kilimuuma sana, akasema haiwezekani, mimi nimempenda Melody, sikuwa nataka kumchezea, lakini wewe sasa umekuja kucheza games kwenye ndoa. Akamwambia no, ulimchukua Melody kutoka kwangu, mimi sikulalamika, lakini sasa hivi nimekupa zawadi ya mtoto, kwa hiyo mlee tu ndugu yangu, ni damu yako hiyo. So Kendrick akaanza kuwa anawatesa, anakuja muda wote anaotaka, anakuja nyumbani anapika jikoni muda wote anaotaka, kwa sababu ile nyumba ni ya kwake, lakini pia anajivunia kwa sababu anajua yule mtoto ni wa kwake. Na akaenda kwa mwanasheria kuandikisha ile haki ya umiliki ya mtoto. Akaambiwa kwamba yeye ana haki ya kumpa jina yule mtoto, lakini pia ana haki ya kumuona yule mtoto muda wote anaotaka, ana haki ya kumchukua yule mtoto na kuondoka naye kwenda kutembea naye na kumrudisha. Kile kitendo Melody kinamuumiza kwa sababu anaona anakosa ile haki, lakini pia Majid naye anajihisi kwamba mimi tena sio baba, nawezaje kulea mtoto ambaye sio wa kwangu, nawezaje kulea mtoto ambaye si damu yangu? Yani ule upendo uliokuwepo kwa mtoto unapotea kwa sababu yeye ali-expect kwamba yule ni mtoto wake. So baada ya muda fulani Majid na Melody wanaamua kukaa chini na kujiuliza kwamba tunafanyeje. Majid anamwambia hili ni kosa lako. Melody anamwambia no, mimi nilikwambia umfukuze huyu mtu kwenye hii nyumba, umuondoe. Akamwambia kwa sasa hivi limekuwa kosa langu. Wewe ulivyomwacha kuja kwangu mimi sikusema kitu, lakini sasa hivi unaanza kunilaumu mimi kwamba mimi ni kosa langu nilishindwa kumfukuza mdogo wangu kwenye nyumba ambayo ni ya kwake. Kwa hiyo tunafanya. Akamwambia basi tumshawishi tena aondoke, kwa sababu sasa imeshakuwa ni kero. Akija anambeba mtoto anavyotaka, anaondoka muda wote anaotaka, anamchukua mtoto, yani amekuwa tu na maamuzi ambayo anajisikia yeye mwenyewe. So baada ya kuwa wamejadili kwa muda mrefu, Melody pamoja na Majid wanaamua kwenda kumuomba msamaha bwana Kendrick. Melody akaenda kumuomba msamaha Kendrick kwamba samahani, nilikukosea, nilikuita wewe ni loser, nilikuita wewe ni mtu ambaye una paranoia, una matatizo, lakini kiukweli mimi ndo nilikuwa na makosa, nilijiingiza kwenye mahusiano na kaka yako wakati najua ulikuwa unanipenda, so naomba unisamehe. Lakini pia Majid akaenda kumuomba msamaha Kendrick na kutubu kwamba nilikosea kiukweli, sikupaswa kumchukua mdogo mpenzi wako, wewe ni mdogo wangu, sisi ni damu, hatukupaswa kwa kuingia kwenye kitu kama hicho tuweze kupata conflict kwa sababu ya mahusiano ya mwanamke. Kwa hiyo naomba unisamehe. So kila kitendo kikamfanya Kendrick kuingiwa na huruma, lakini pia kuona kwamba okay, kama mmekiri makosa yenu na mmeomba msamaha, basi mimi nawaachia huyo mtoto, naomba mumlee, lakini mkijua kwamba nikimhitaji kuja kumuona nitakuja kumuona kwa sababu mimi ndiye babake, lakini nawaachia muweze kumlea. Hata hivyo mtoto wa kaka ni mtoto wako, so bro Majid, wewe mlee tu mtoto. Na movie yetu inaitwa Three of a Kind kutoka huko Nigeria, na mimi naitwa Amani Kilaha, na hii ni The Popcorn Movies Podcast Movie Recap. Bye bye, see you next episode. Ciao.